Kama kuna mtu anapitia wakati mgumu ni Willy Paul. Okay, so Willy Paul amekuwa akitoa wimbo back to back tangu ile scandal yao na Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny iweze kufanyika pale Kenya, ambapo Willy Paul alikuwa ameletwa kupiga show pamoja na Diamond Platnumz na kina Zuchu pamoja na Rayvanny. Now tangu hiyo siku Rayvanny amekuwa akijaribu kuprove kwamba yeye ni the best na anaenda kutoboa na anaenda kufika level ya wasanii wengine. So Willy Paul kidogo hivi ni kama alienda kawa desperate because amekuwa akitoa wimbo after song after song in order to prove, okay? Amejaribu kufanya collab na wasanii tofauti tofauti, lakini kila collab akipiga nyingi zao zimeanguka chini. Kwa mfano aliweza kupiga collab na Bahati ambayo ilikuwa inaitwa Keki. Keki naye ilipenya, Keki naye ilipenya na watu wakaenda wakaipenda zaidi, ikafanywa challenge mpaka sasa hivi iko na 7.1 million on YouTube, okay? Akakuja akatoa collab na Fina inaitwa Inabamba ambayo imechukua miezi 2 iliyopita, mpaka sasa hizi iko na 1.5 million views pale YouTube. Akakuja akatoa wimbo mwingine inaitwa Nobody. Nobody mpaka sasa hivi iko na not Nobody but Your Body iko na 1.2 million views, haikuenda sana. Akakuja akatoa wimbo ambayo inaitwa Bigri akiwa na Innoss'B one month ago iko na 1.5 million views, na sasa hivi tunavyoongea ametoa wimbo na Gucci inaitwa Better. Okay, now Willy Paul amekuwa so consistent akitoa wimbo after song, okay, ili aweze kutengeneza gap fulani ambayo ilikuwa imebaki hapo katikati ili watu wamuidentify kama the best artist in Kenya ama East Africa. So what do you think about Willy Paul trying to work his best to ensure kwamba ameonekana pale, lakini kwa upande mwingi mashabiki wameweza kumwambia kwamba yeye apige tu kazi yake, asicompete na mtu because akicompete na watu kidogo ni kama hataenda mbali, ataanguka, atabuma because watu wako tofauti na watu wanapenda muziki ambayo imepangwa na ikapangika vizuri na ikafanywa vizuri. So asipige tu collab kwa sababu watu wanapiga collab, bali apige collab after ame ensure kwamba ameandika wimbo kali ambayo inaweza kuwa na backup nzuri ambayo inaweza fanyiwa challenge vizuri na ambayo inaweza leta message to the society, na from there wimbo yake itapenya tu, yani asijaribu kupush na mwili yake yeye personally, but apush na skills ambazo ako nazo. So most of the fans wa Willy Paul hawafurahii na hiyo mbio ambayo ako nayo, wanataka hata kama atachukua miezi 3 kurelease wimbo, ana release wimbo, lakini ni wimbo ambayo ni kali, wimbo ambayo inapendeza kuliko a release kila mwezi na iwe ni wimbo ambayo imebuma, wimbo ambayo haiendi popote. So what do you think about Willy Paul na nyimbo zake ambazo anazidi kufanya? Okay, Willy Paul is one of the Kenyan best artists ambao tumeshaona especially in dancing skill and writing skills. Okay, apart from writing skills pia sauti yako nayo. Okay, ukipata Willy Paul akipiga live enyewe utakubali huyu mtu atengenezee studio, bali uanga anapiga na sauti yake because wasanii wengi kupiga live uanga ni noma. Msanii kama Diamond kupiga live uanga ni noma, utashindwa vipi huyu ni nani? Ni Diamond naye mjua ama ni nani? Okay, Rayvanny live ako sawa, Harmonize sometimes live anapiga fiti, sometimes anapiga vitu zake. Now it depends with the artist, but Willy Paul ako fit sana, like ako 78% fit. Okay, so anafaa a package nini yake vizuri, ngoma zake vizuri, ndiye akirelease ana release kitu kingine fiti sana. That's according to many fans wenye wamekuwa wakimkomentia kwenye video zake na kadhalika, na pia awe na management ambayo inaona mbele, asiwe na management tu yenye inaona tu mahali yako hapo. So what do you think about Willy Paul and the management yenye ako nayo pamoja na ngoma ambazo amekuwa akitoa back to back? Unadhani anafaa afanye nini ndio muziki yake iweze kupenya na iweze kufika mbali? Ni apige collab kila kona kila kona, ama because Diamond alikuwa anapiga collab na watu wengi, lakini alikuwa ana ensure before aingie na wewe studio amekalia wimbo yako ambao umemtumia ama wimbo ambaye anakutumia, aensure kwamba imeng'aa na kuweza kutesa kosa. Unaweza niachia kwenye comment section maoni yako pale. Till the next time, Jack Blue Africa kutoka Hema Moja TZ.